Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe duniani na mbinguni. Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Wasimame na wazungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu we.
Haya, nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji wangu, nakupenda sana, umekuwa supportive sana kwa hii kipindi cha Neema ya Msalaba. Askofu Moses Nkunja, mimi ndio, hiyo ndio jina langu wa Liberty Worship Center. Niko hapa Nairobi, Kamukunji Ground, hapo karibu na Jua Kali, karibu hapo na footbridge ya kuvuka Komba ile ingine. Hapo kuna kanisa kubwa sana inaitwa Liberty Worship Church, na pia Mombasa, Kongowea, bado tuko, niko bado Mombasa. Kesho na kama ulimiss la Sunday na wiki hii, kuja kesho. Kesho kuja, nitakuwa mahali pale, nitakuwa nikifundisha na kila siku kuanzia saa 7, kila siku kuanzia Tuesday, kuanzia saa 7 utanipata. Nitakuwa na siku tatu. Monday, kesho naanza Monday, Tuesday na Wednesday, namaliza Wednesday. Kwa hivyo hizo siku tatu make sure umekuja. Ukija hizo siku tatu, I promise you utabarikiwa. Nataka Mungu akubariki. Watu wa Mombasa, niko hapo Kongowea, hapo Kongowea, Kongowea tu hapo karibu na main gate upande kwa ndio hapo masandukuni. Ingia tu hiyo barabara tu, watu wanapita nayo ikienda makaburini. Hapo karibu na main gate kuna kanisa kubwa inaitwa Liberty Worship Church, utaiona na namba hiyo ya simu pia unaweza kuipiga in case unataka any direction kuja, na kama uko mahali kwingine Kenya, tuko pamoja na tuendelee. Wewe ni mshika wangu. Nataka niangalie neno la Bwana leo hii, nataka niongee mambo vile ambavyo unaweza kushinda vita, na nataka niongee siku ya leo, nihubiri katika kitabu ya Judges chapter number 16, na nitasoma tu mstari wa 5. Ukisoma mstari wa 5 unasema hivi: And the Lord of the Palestine came to her and said to her, "Entice him and see wherein his great strength lies, and by what means we may overpower him, that we may bind him to subdue him, and we will each give you 1100 pieces of silver." Of silver. And Delilah said to Samson, "Please tell me wherein your great strength lies, and how you might be bound that one could subdue you." Nataka tuongee mambo ya kushindwa. Maandiko inasema Samson was anointed. Samson was anointed to fight for the people of Israel. Samsoni alikuwa mnadhiri. Samsoni akumwagiwa mafuta na mtu, alizaliwa na mafuta ya Mungu Samson. Na maandiko inasema alikuja kama jaji, alikuja kama mwamushi kati ya wana wa Israel. Na nataka leo, my brother, my sister, tuangalie maisha yake Samson, because tumekuja kuelewa kwamba kuna watu ambao wako na neema ya kisamson, kuna watu wako na mafuta ya Mungu, kuna watu wako na neema ya kiungu, lakini inaisha bila kujua, inaisha bila kujua. Na leo hii nataka tuelewanwe because Samson was highly anointed. Ukiangalia neno la Bwana inasema hapo juu ya kwamba kuna wakati Samson, maandiko inasema alienda eneo inaitwa Gaza. Alienda maeneo hiyo na maandiko inasema ya kwamba ukiangalia mstari wa 3, but Samson lay until midnight and took at midnight and arose and took hold of the doors of the gate of the city and the two posts and pulled them up, bars and all, and put them into his shoulders and carried them into the top of the hill that is before Hebron. Huyu ni mtu anaitwa Samson. Na ukiangalia maisha ya Samson, aliitwa aamue na asaidie wana wa Israeli. Alikuja purposely awasaidie, na maandiko inasema ya kwamba Samsoni alikuwa na hidden power. Kuna nguvu ya kiungu ilikuwa inaishi ndani yake, na Wafilisti walikuwa wanatafuta nguvu yake iko wapi, because maandiko inasema ni mara nyingi walimkamata, lakini maandiko inasema anawapiga kama mtoto. Kuna siku moja alichukua a jawbone, yani mpupa Wa savia ya nini ya punda, na akaua wanajeshi ngapi? Ngiri moja. Maandiko inasema hapo, unaona ya kwamba walikaa, anabeba lango la mji anapeleka mlimani. Kwa hivyo nataka kwanza uelewe ni mtu wa aina gani tunaongea juu yake. Ako na neema kuliko wewe, ako na nguvu kuliko wewe, ako na uwezo, ana encounter Mungu kuliko wewe. Lakini Bible inatuambia Samson kuna wakati alienda upande wa Gaza, na neno la Bwana inasema akakutana na kahaba, akaingiana na yeye Delila, na maandiko inasema and the lords, yani wakuu walikuja na wakamwambia Delila ya kwamba tunakupatia kazi, tunakupatia kazi ya kuchunguza, yaani kuchunguza nguvu ya huyu mtu iko wapi, maana tunataka tufanye hivi, tumukamate, tumufunge na tumushinde ili tumteze. Vitu vitatu nataka kuongea navyo. Aliuliza tutamkamataje? Jambo la kwanza tupate kumfunga. Kuna watu wamekamatwa wakafungwa, kuna maisha yamekamatwa yakafungwa, kuna maisha, kuna biashara yako imekamatwa ikafungwa. Alisema tutafanya nini? Tumukamate Samsoni ili tumfunge. Let me tell you my brother, my sister, ninataka uelewe roho ya kufungwa. Kuna watu wamefungwa, kuna familia zimefungwa, financial imefungwa, prosperity imefungwa, watu wengine wamefungwa, wamewekwa kwa pombe na wakafungwa. Maandiko inasema Samsoni wa Filisti walikuwa wanachunguza jinsi ya kumkamata ili wamfunge. Watu wengi hawajui, familia nyingi zimekamatwa zikafungwa. Mkiona mnakozana familia, mnapigana baba na mama, mnapigana watoto na wengine, mnapigana, yani confusion imelala katika family. Angalieni mlifungwa wapi, maana maandiko inasema Samsoni Delila aliambiwa tutakulipa. Kufunga mtu sio bure. Hakuna yule anaweza kukufunga for free. Ukiona maisha yako yamefungwa, kuna mtu aidha amelipa ili ukamatwe. Kuna mtu ameenda akachukua uganga ili akuharibu. Kuna mtu amechukua nguvu za giza ili hiyo biashara ifarakane, ifungwe. Wateja wanapita kwa mlango wa duka yako hawaioni, imefungwa. Wanaona mlango inasema itafunguliwa soon, lakini wewe uko ndani hawakuoni, maana anga yako imefungwa. Maandiko inasema alisema Samsoni, chunguza hii siri ya nguvu yake ili tupate kufunga yeye, tukimfunga tupate kumteza. Sasa maisha ndiyo hayo. Wakati umefungwa my brother, wakati maisha yako kiuchumi yamefungwa, maisha yako ya kifamilia yamefungwa, maisha yako ya huduma yamekamatwa, jambo lile linafuata ni mateso. Maandiko inasema alisema tutamkamataje, tuambie tutakulipa kila mtu 1100 pieces of silver, everybody. Sisi sote tujue walikuwa ngapi, lakini walisema kila mtu amejitolea pesa zake kwa gharama ya wakuu wa sinagogi ya Dagoni, ya wakuu wa Filisti. Wanasema kwa gharama zetu utuambie vile tutakamata huyu mtu tumfunge ili tumteze. Kuna mateso unayoyapitia, kuna mtu amehusika, kuna roho imehusika, kuna mahali yametoka. Hakuna mateso yanaweza kukuangukia bure. Samsoni alijua mateso yangu yameletwa na nani? Na mchumba huyu Delila. Unakuja kuelewa ya kwamba maandiko inasema Delila hapo chini anaanza kumchunguza kama rafiki, anajifanya rafiki yake, anamuuliza sweetheart, wewe kama uniambii unipendi, kama uniambii wewe sasa mimi ni tutaachana wewe. Hiyo ni roho, ni roho imetumwa. Maandiko inasema Samsoni hakurealize, lakini baba yake alikuwa na notice na akamwambia achana nao mabinti wa Kifilistina, wa Filisti, waachana na wao, maana mzee anaonanga vitu kile kijana aone akiwa ameketi, yani akiwa amesimama, mzee anaona akiwa ameketi. Haleluya! Ndiposa Mungu anatembea na wazee 24. Praise the name of Jesus. Mzee Manoa aliona Na akaambia Samsoni kuna shinda, lakini Samsoni kwa ajili ya ujana kuangalia mateso, lakini Bible inasema yule Delila akalipwa na wakuu wa Wafilisti ya kwamba chunguza nguvu ya huyu mtu, chunguza biashara yake, chunguza source ya power zake, chunguza nguvu zake zimekaa wapi. Tundiro na nguvu kwanza. Watu wa kila wanastahili kujua shetani anandiro na nguvu zako kwanza, ili apate kukukamata, because if you don't deal with your powers then hawezi akakushika. Watu wengi ndiposa hamwezi omba, maana amendilo na your source of power. Wakristo wengi mnaonitazama, hata kuomba mnaombanga tu laba laba laba, mnamaliza maombi. Chakula mnaombanga maombi ya chakula ndio ya kazi na ndio ya, lakini let me tell you, shetani amewanyima maombi, maana the source of power ndio inazuia usiteswe ama inakubali uteswe. Maandiko inasema Delila alitumwa na wazee wa Filisti akawaambia, nenda huyu mtu, maana hatumwelewi, tumepigana nayo tukitumia silaha, tukitumia all kind of weapon, lakini hatumuwezi. Ni kumaanisha kuna nguvu ingine hatuijui. Wacha nikuambie mtazamaji wangu, kuna nguvu ingine maadui hawajui, hawawezi pigana nayo, hawawezi kukushinda ukiwa umeikamata. Na ndiposa maandiko inasema, wakasema, maana ukisoma hapo maandiko inasema, because ukisoma hapo mstari wa 5 inasema, entice him and see where his great strength lies, that what means we may overpower him, that we may bind him and subdue him, and we will each of us give you 1100 pieces of silver. Huyu ni mtu, kila mtu wetu tutakulipa, kila mtu tutalipa, kwa maana tunataka tujue the source of this man power. Kwa hivyo Delila kitu kile alikuwa nacho kwa Samsoni si love, alikuwa anafanya Samsoni kama investment, alikuwa anamchukua kama investment. Alikuwa anaangalia Samsoni wakiwa kwa kitanda, anaona kila mtu akimpatia 11 pieces of silver. Na let me tell you my brother, Samsoni kuna kitu kimoja hakujua. Maandiko inasema Delila akamwentice. Mara nyingi Samsoni anajaribu kuepa, anamwambia nikifungwa na kamba mbichi mikono nitaishiwa na nguvu. Anamfunga, anajipata amefungwa na aulisi, kwa nini ulinifunga? Na nilisema hiyo ndio njia inanimaliza. Na maandiko inasema ya kwamba Samsoni, maandiko inasema mchichana akamfinyilia sana mpaka ikafika mahali yeye mwenyewe akangiva, ikabidi amwambie. Lakini kitu kile nataka leo tuangalie ni kufungwa na kuteswa na kushindwa. Alimwambia utuambie the source of the power, tumfunge ili tumtese na baadaye tumshinde. Watu wengi mmeteswa, watu wengi mmeteswa, maana shetani amejua, ameelewa the source of your power, na wengine wameshikwa the source of their powers. Kanisani tangu korona ikuje, mtu anaenda kanisani vile anataka. Shetani amejua the source of your power. Wakati korona ilikuja, kitu ya kwanza ili shetani awaweze kukamata vizuri ni kufunga kanisa. Ilikuwa kufunga kanisa, yaani kufunga kanisa hiyo, what is the source of their powers? Ni kufunga kanisa, zote zikafungwa for the first time, because walijua kama hii kitu issue ilikuwa under the powers of darkness, wanajua as far as you pray. Kwa hivyo walifunga kanisa ili wapate kuwatesa na kuwashinda, lakini jina la Bwana libarikiwe, maana walipofungua kanisa ndio korona ilishuka in Jesus name. Kama wangefungua mmekwisha, mngeisha nyote, lakini walipofungua tu sasa hii wanasema inashuka, lakini wakati ule mwingine ilikuwa inaendelea. Maana nasema nini? Ya kwamba there is power in prayers, there is power in fellowship, there is power in the Lord. Na ndiposa unaona ya kwamba Samsoni wakati alikamatwa, maandiko inasema Wafilisti kitu ya kwanza walideal the source of the power, walishika ile nywele, maana alikuwa amesema nguvu zako ziko kwa nywele. Walishika ile nywele wakakata.
Wakakata. Maandiko inasema Samsoni alipoamka alisema, nitaamuka kama kawaida, nitaamuka kama vile nimetu, as usual. Let me tell you my brother and sister, it is not as usual. Si kama kawaida. Kuamuka si kawaida, kupata biashara iliyo inafanya si kawaida. Yaani nasema leo hii, wacha nikwambie, kuna millionaires leo hii wako kwenye jeneza, wamekuliwa na mswa, wamebaki vipupa, waliisha, lakini waliwekwa kwenye maana kuamuka is not usual. Samsoni alijidanganya akasema, nitaamuka kama kawaida, nitajitingiza, the power will come upon me. Lakini maandiko inasema it was not as usual. I am speaking to you my brother, si kawaida. Usifikirie ni kawaida kulala na kuamka sika. Kuna watu wanalaani Mungu maana una gari, wengine wanasema Mungu hayuko maana hawana ploti, wengine wanasema hakuna Mungu maana huyolewa. Wacha nikwambie, wewe ni mjinga. Let me tell you my brother, kuna watu ambao wako na magari lakini hawataki, hawapandi. Kuna watu wako na manyumba hawalali ndani, hawalali ndani, hawalali ndani, wanatamani kupigwa na upepo wa nje, maana ni mateso. It is not as usual. Hata kama uliamuka leo si kawaida. Jioni ya leo umeenda ukarudi, wengine wamekufa ya barabarani. Samsoni alisema nitaamuka kama kawaida. Leo hii nataka muogope Mungu, nataka ujue si kawaida. Unaweza kuwa una pesa lakini uko na afya. Kuna mtu ambaye anatamani kununua afya na pesa lakini zimeshindwa. Anaenda India anarudi, zimeshindwa. Anaenda Nairobi Hospital isaidii, anaenda Aga Khan anakufia. Mateso juu ya mateso, because si kawaida. Samsoni alisema nitainuka kama vile nimezoea na nitajitingiza. Watu wale wajinga wanasemanga wataamuka kama kawaida, lakini let me tell you, ukiamuka shukuru Mungu. Samsoni aliamuka, kile aliona akuamini, kile aliona kuamini. My brother, ukiamuka uone mambo ni mazuri, shukuru. Samsoni aliona nywele zake kwenye pakuli, Delila ameshika, akijaribu kujitingiza, akamwambia usijali, hii ndio nguvu zako ziko hapa, tumekwisha kukamata. Maandiko inasema akaingia mikononi mwa adui. Ukikamata unaingianga mikononi ya adui. My brother, my sister, ukikubali kukamatwa utatii masharti ya adui. Mimi nataka uamini Mungu, usiingie katika mtego wa adui, usiingie kwenye mtego wa mapepo. Lazima leo nikukomboe kutokana na roho inayokufuata. Samsoni alisema nitaamuka kama kawaida, nitajitingiza. Baada ya kujitingiza, baadaye nguvu itashuka. Aliamuka, alikuta sio vile alikuwa amezoea, nywele zimenyolewa. Samsoni nywele zake zimeenda. Samsoni akasema, ole wangu, Mungu wangu kumeendaje? Mungu wangu kumeendaje? Mungu wangu kumetokea nini? Oh, mnadhiri wa Mungu, mtu aliyetiwa mafuta, kumeenda nini? Oh, kumeenda nini? Samsoni analia, maana anakuta ya kwamba amekuwa betrayed, ameuswa, ameuswa. Ninaongea na mtazamaji, ninasema leo hii siri ya nguvu yako ni Mungu peke yake. Unaweza kuambia rafiki yako betray, unaweza ambia jirani yako betray, unaweza ambia mke wako akuache. Wengine wameoana na harusi kubwa, unasikia imetumia milioni 5, lakini wanaachana the following day. Maana harusi sio pesa, sio, ndoa sio harusi, ndoa ni kile Mungu ameweka. Maandiko yanasema Samsoni akalia. Ninaongea na wewe mtazamaji leo hii, maana ninataka nikuondoe katika mateso. Samsoni aliwekwa juu ya mateso, maana maandiko inasema alitolewa the source of power, aliondolewa kwa source of power. Watu wengi mumeondolewa kwa source of power, mumeondolewa, amuko kanisani, muliondolewa, muliondolewa kwa wachungaji, mliondolewa kwa wale walikuombea, mliondolewa. Wengine mkaondoka na kwa ajili ya kiburi mkaondolewa. Lakini Mungu, maandiko inasema Samsoni akalia sana, akashiaga gano, mtandhiri wa Mungu, mtu aliyekuwa defender, mtu alikuwa ana defend wa Israeli, ndio huyu anashiaga ngano, anakuwa commanded by the enemy. Leo hii nataka kuvunja command of the enemy against your life today. Nasema command ya enemy, yaani Samsoni alikaa under the command of his enemy. Maisha yaligeukana.
Maadui wale alikuwa anapiga ndio wanamwambia piga makoti. Maadui wale alikuwa anachapa na mipupa ndio wanamchapa na mijeredi. Maadui wale walikuwa anacheka wakilia, ndio saizi analia wakicheka. Wacha nikwambie leo hii, nimekataa shetani asibadilishe anga yako, shetani asibadilishe maisha yako. Kuna watu ulichekelea, ukakijua hakika wanaweza kukupeleka mahali walikuwa na wao wanaenda mahali ulikuwa. Samsoni alibadilisha, akawa anashiagia wao ngano, anasukuma ile nguvu alikuwa anatumia kupigana vita vya kiroho, vita dhidi ya wana wa Israeli kinyume na Wafilisti. Akaanza yeye mwenyewe ndiye sasa anatumia hiyo nguvu kushagia maadui ngano. Nimekataa, nimekataa kutumika na adui. Ninanena na wewe ukiwa nyumbani, mtazamaji wangu, umetumikia adui ya kutosha. Hiyo pombe inaweza umeitumikia, umetumikia, watu wamekutumikisha, unafanya kazi au usaidiki, wengine wanasaidika, wao wanasaidika. Maandiko yanasema lakini wakati ulifika, wakati ulifika, na ndio huu umefika kwako leo hii. Wakati ulifika, na ninaona unafika kwako mtazamaji, ninaona umefika kwako. Wakati ulifika, maandiko inasema maana nywele za Samsoni zikaanza kumea tena, zikaanza kumea. Maandiko yanasema nywele zake Samsoni zikaanza kumea. Ninashukuru Mungu, maana huwezi ukakatwa permanent. Unaweza katwa, lakini kuna season itafika umea tena. Maadui wanaweza kukupiga, lakini kuna uwezekano, kuna season yako inakuja, kuna season inaita leo. Unaweza kuwa umefilishishwa na corona, umefilishishwa na wakati huu, umefutwa kazi, lakini nasema kuna kitu, kuna mwangaza ninaona, kuna mwangaza ninaona, maana maandiko yananiambia, lakini nywele za Samsoni ziliokuwa zimenyolewa, ziliokuwa zimenyolewa. Maandiko inasema ziliokuwa zimenyolewa, mbeleni hakuwa amewahi nyolewa, lakini siku moja adui alipata nafasi. Leo hii tunafunga nafasi ya adui. Nataka nikusaidie maombi, tufunge nafasi ya adui. Tusipofunga ataingia, tusipofunga ataingia. Na akiingia, my brother, maandiko inasema alipoingia alitoa Samsoni macho, alimfunga na pingu. Maandiko inasema wakamtesa, wakamtesa, wakamtesa. Mateso, ukikwisha fungwa mateso yanaingianga. Ukisikia mtu anasema nyumba imefungwa, anasema biashara imeporomoka, anasema ni hiyo yote inafuata mateso. Bibi anatoroka, watoto wanaanza kurandaranda, maana roho ya mateso imeingia kwa nyumba yako, baada ya biashara iliyokamatwa, baada ya maisha ya kifedha iliyokamatwa. Wakati pesa zilikuwepo, raha ilikuwa kwenye familia, lakini zinapoisha mateso yanakuja. Maandiko inasema ya kwamba lakini nywele za Samsoni, nywele za Samsoni zilianza kumea. Huenda sikumea mara moja, nywele zilimea polepole, zilimea polepole. Ninasema leo hii katika jina la Yesu Kristo, nywele zako zilizokatwa leo hii ninaziamrisha zimee. Ninasema hata kama ni maadui, hata kama ni wachawi wa kwenu walichukua nywele zako wakaenda wakakuroga, hata kama walichukua nguo yako ya ndani wakakumaliza, hata kama walichukua pesa kwa mkono wako wakaiharibu, ninasema leo hii nywele za Samsoni zilimea. Ninataka Mungu afanye umee. Ninaachilia roho ya kumea katika, nataka kabla sijamaliza hii maneno, hii neno naendelea nayo saa hii, nataka kila mtu ajiwekee maji kwa kikombe, kwa glasi yako ukitaka. Kwa nini maji ni nini? Ni ishara ya kumea, ni ishara. Ukimwagia kimea maji yanamea. Ukimwagia ukame unaisha. Hata ukimwagia, hata kama ni wakati wa ukame, woro umepanda na wewe unaimwagia maji, hiyo kitu kinaenda kama kawaida. Ninasema leo hii kuna maji utakunywa, na ninasema utamea tena. Mambo hiyo weka kwa glass, weka kwa glass. Wale ambao naongea nao, siwezi ongea na Kenya yote, kuna wale ambao mimi ni nabii yao kama wewe. Weka kwa glasi yako, nitakuombea nikimaliza. Lakini kile nasema ni nini? Samsoni alinyolewa, na aliponyolewa, neno la Mungu linatuambia aliteswa, aliteswa sana na maadui, mpaka siku moja kukawa na sherehe kwenye nyumba ya Dagoni. Watu wakasema tunaenda kusherekea, maana miungu yetu, Mungu wetu wa Dagoni ametuletea adui kwenye mikono. Wakaenda wakakutana kwa hekalo ya Dagoni, wakakutana. Waliokaa juu walikuwa watu 3,000.
Bila kujua wale walikaa chini, wakubwa wote malons wakaingia, wafalme wale walilipa Samsoni achapwe, ndio walikuwa VIP. Wale walilipa Samsoni nguvu ijulikane, wale walipatia Delila yaani mpesa ili Samsoni akamatwe. Ninajua walikuwa VIP, maana ndio walikuwa wamelipa. Ninasema leo hii katika jina la Yesu Kristo tunaenda kubomoa. Kuna misingi tunaenda kubomoa, kuna mahekalo tunaenda kubomoa, na wale ambao waliolipa ninasema watabomoka nayo leo hii tutakapotingiza huo mjengo ambao wamemandua wako ndani yake. Nasema katika jina la Yesu Kristo, hata walio ndani yake wanaanguka nayo, maana maandiko yanasema Samsoni nywele zilimea, Samsoni nywele zilimea, lakini wale ambao ni Wafilisti hawakuwa na ufunuo ya kwamba nywele zikimea lazima, kama ndizo zilikuwa source of power, lazima zinyolewe tena. Zilinyolewa once, zilinyolewa once na zikaanza kumea tena. Ninasema hautanyolewa mara pili. Ninasema leo nimekuondolea matatizo ya mara ya pili katika jina la Yesu Kristo. Maandiko hivi nasema hivyo katika Nahumu chapter number 9 verse, chapter number 1 verse 9, na kile waliopanga kinyume na Mungu. Nahumu chapter number 1 verse 9, na kile waliopanga kinyume na Mungu kitafika mwisho na mateso yatainuka kwa mara ya pili. Ninaongea na mtazamaji wangu leo hii, mateso hayo hayatainuka mara ya pili. Samsoni yaliinuka once, hata kama alikufa na wao, ni yeye aliomba kifo. Maandiko inasema Samsoni aliomba, akaomba tu, wanamshika Samsoni aoni. Jameni, mnadhiri wa Mungu aoni, nimekataa hiyo roho, nimeivunja kwako, nimeivunja kwako, roho hiyo nimeivunja. Leo hii nitarevenge kwa ajili yako. Walikung'oa macho, nitarevenge. Walichukua mali yako, nitarevenge katika jina la Yesu Kristo. Ninasema nina revenge leo hii. Kama waliangusha maisha yako leo hii, ninakata rufaa kama nabii wa Mungu, maana Samsoni alikata rufaa akiwa ako huko uwanjani, wanacheka, wanashangilia, bu, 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 wanamwambia, "Oh, ulijifanya, oh, ulijiita, oh, yani ile dhiaka dhiaka." Lakini Samsoni akakasirika, akasema Mungu, akasema Mungu. Leo hii nasema Mungu, nasema Mungu, Mungu, nasema Mungu. Samsoni alisema, alikasirika akasema, "Mungu, Mungu nisaidie, nisaidie, hii aibu ni kubwa." Nataka mtazamaji, Mungu akuondoe aibu. Hii aibu ni kubwa, kufungua nyumba, watu wanakutukana, watu wanakuona, hii aibu ni leo. Mungu, mimi nataka nikusaidie kuita Mungu. Samsoni aliita Mungu na akasema, "Baba, saa hii wacha unilipisie kizazi ya macho yangu mawili." Maandiko inasema nyumba ya Dagoni ilimea ufa. Leo hii ninaweka ufa katika kila adui, ninaweka ufa kutokana na ufalme wa giza katika jina. Ilimea ufa na mawe yakaanza kuanguka. Wanasema piga yeye aache, wakienda kupiga wanakutana na mawe ya nine. Ninasema watakutana na mawe ya nine wanaokupiga, maana Mungu analipiza kizazi. Nimesema Nahumu chapter number 1 verse 9, kila waliopanga kinyume na Mungu kitafika mwisho na mateso yatainuka kwa mara ya pili. Shika maji yako na glasi ya baraka. Nataka niseme umee, maisha yako yamee, biashara imee, huduma yako imee, familia yako imee. Roho ya uchawi iliyokuja ikakutesa ninaiondoa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona maji yako kwenye manglasi yamewekwa na familia. Mungu, ninanyosha mkono Baba, ninaachilia power and anointing juu ya maisha ya mtazamaji. Ninasema ya kwamba Mungu, kuna vile Samsoni aliibiwa akafungwa na akanyolewa, kuna vile aliibiwa akateswa, kuna vile aliibiwa akatolewa macho. Baba, nimekataa na mtazamaji wangu, roho ya kumuiba haitakuwa na uwezo, roho ya kumkamata nimeikataa. Hata wachawi wakienda kuzimu, nimekataa wasiibe anga yako. Ninasema oh my God, kuna mama mmoja naona ako na tuma ya upande mmoja wa mdomo, ninaondoa hiyo mateso, hiyo ni mateso ya kumaliza pesa. Oh my God, makoziki ya lababoza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia power na anointing juu ya mtazamaji wangu sasa. Ninaachilia connection kama vile Nahumu imesema chapter number 1 verse 9, na kile waliopanga kinyume na Mungu kitafika mwisho na mateso yatainuka kwa mara ya pili. Nimekuondolea mateso mtazamaji wangu leo hii, mateso yatainuka, shinda sitainuka, matatizo yatainuka. Nimekuondolea yote, Nimeachilia pawa ya Mungu, nimeachilia neema ya Mungu, nimeachilia mamlaka, nimepokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Roho ile ilikamata Samson, nimekuondolea, haitakukamata. Roho ile ilikamata, roho ile ilikamata wengine wa familia yenu, nimekuondolea, nimekutumia misaada. Msaada wa Mungu ndio huyo. Mungu akulipisie kizazi kama nywele za Samsoni zilimea tena, ninasema zako zimee, biashara yako imea leo hii, nasema maisha yako yaanze kuinuka, watoto wako wafanikiwe. Mateso yaliyoinuka mara ya kwanza leo hii nimeyakata, hayatainuka mara ya pili. Nimeyakata mara saba, nimeyakata na kisu ya neema, nimeachilia baraka kwako. Hayo maji umeweka kwenye glasi yako, kwenye kikombe ya baraka, hayo maji ninayatakaza, ninayanyoshea mkono, ninayanyoshea mkono, ninasema utamea. Unapokunywa hayo maji, magonjwa yaondoke. Ninasema kansa iende, nasema kifua kikuu kikauke, nasema ukimwi ukauke. Ninawekelea mikono hiyo maji ya kwamba hiyo familia imeweka maji kila mmoja, nasema amani ipatikane, nasema muendelee, pokea nguvu za Mungu. Unapokunywa hiyo maji, unakunywa neema ya Mungu, unakunywa uwepo wa Bwana, unakunywa baraka, unakunywa anointing, na Mungu akukatie njia. Na nywele za Samsoni kama zilimea, maisha yako yamee to your destiny in Jesus name. Sema Bwana Yesu nisamehe. Kama hujaokoka sema nisamehe, ingia ndani ya moyo wangu, nifanye kiumbe kipya. Sema sitaki shetani, Bwana nisaidie. Amen. Mungu akubariki mtazamaji. Nataka tufanye kitu kimoja. I am your prophet. Nataka tutoe sadaka. Utoe sadaka tu, usimamie kipindi wewe. Wewe ni Mungu ndiye anafanya nywele zimee, biashara imee, kazi imee. Nataka leo hii ukonekti na hii madhabahu, unitumie sadaka yako ile Mungu atakupatia, unitumie watu. Nataka watu 50 leo, 50 wanitumie 200, 100, 200, watu 50, na nitawapigia simu, msimame na hii kipindi, nitaongezea hiyo ingine, lakini Mungu atakubariki. Tutaonana wiki ijayo masaa kama haya. Mungu akubariki. Nitumie sadaka hiyo, ndio namba, nitumie, tulipie kipindi, hata kama ni 50 nitumie mia, nitumie 200, mimi sijakataa, kila uko nacho achilia. Kama una sahihi nipigie simu niambie kesho, ukiwa kwa simu utanitumia. Mungu akubariki. Tuonane watu wa Mombasa, tuko Mombasa kesho. Mungu akubariki. Salom, Grace of God.
Ay, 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 ay.